Tuko na WAITI Mapesa, shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans, ameshawasili hapa JNCC, uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International, kwa ajili ya jambo kubwa mahususi, ni mkutano mkuu wa kwanza wa Yanga. Waiti, mambo vipi?
Bwana, niko vizuri, niko bie, niko good. Yeah.
Bwana, umefika sehemu ya kuwa historia ya mabingwa. Mwaka wa kwanza rais wa Yanga Engineer Hersi anakalia kiti, Yanga inapata mafanikio makubwa. Mnajisikiaje ama unajisikiaje kuwa na rais ambaye ndani ya msimu mmoja anafanikiwa zaidi?
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili uongozi mzima wa Young Africa kupitia Engineer Hersi Said wa Yanga ametufanyia kitu kikubwa sana. Binafsi mimi najisikia vizuri sana. Unajua mwaka jana tulikuwepo hapa kwa ajili ya uchaguzi. Zote alizosema, ahadi alizotoa 90% zimetimia. Ijapokuwa tu moja ndo ilikuwa bado haijafanikiwa kwamba tutarudi na kombe lakini hatua tuliyofika ni kubwa sana. Kwa hiyo tunarudi tena ukumbi huu huu kwa mkutano wa kwanza ili kwenda kuangalia kitu gani au agenda gani zile ambazo zinaweza zikatusogeza tena mbele. Kwangu mimi nina imani kubwa sana na Engineer Hersi pamoja na uongozi mzima ikiwemo wajumbe wale watano pamoja na mdhamini wetu mkuu. Hili jambo ni la kujivunia Watanzania wote kupata uwekezaji au kupata viongozi wenye uweledi na mpira kama Engineer Hersi.
Waiti, majirani wanasema kwamba Hersi muongo, alisema fulani kamsajili, ma hajamsajili, ma nani hajamsajili.
Naam. Naam. Naam.
Unajisikiaje ukiona majirani wanasema president muongo?
Mikataba, yani kwanza mimi najisikia vibaya sana kwa sababu mtu ambaye kafanya mageuzi makubwa kwenye mpira wetu wa hapa Tanzania ni mmojawapo huyo. Sawa, kaleta wachezaji professional player, yani ambao wanasifika kwa Afrika na dunia nzima. Unaona wachezaji kama kina Mayele, kama kina Aziz Ki, kama kina Aucho. Kwa mfano tu tuchukulie tu haraka haraka midfield nzuri ambayo ilikuwa kwa East Africa inatamba sana na lakini iko ndani ya Young Africa, Aucho, Khalid Aucho, sawa. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama hayo yanayozungumzwa yana mantiki kwa mtu ambaye anajua mpira na anajua soka. Lazima tu kuwepo na maneno madogo madogo ambayo mara nyingi sana huwa yapo, lakini kwetu sisi tunajua na wale wapenzi wa soka tunajua huyu mwamba ana nia gani ya kutusogeza mpira wetu wa Tanzania kwenda kwenye hatua zingine, kwa sababu kwenye upande wa klabu ameshafanya. Angalia sasa hivi tukianza kuzungumzia top scorer wa magoli kwenye upande wa shirikisho au kombe la kafu anatoka Yanga. Ukiangalia vikosi vingi sana vilitamani vifike kwenye hatua hiyo. Angalia TP Mazembe kafungwa nje ndani. Angalia Waarabu amekula chuma za kutosha. Angalia tumeenda mageuzi, kwa mfano mpira wa Sauzi pale umefanyika, ligi ile imefanyika kama fundisho kwa hapa Afrika kwetu, ukichukulia na Ghana na sehemu nyingine Misri na sehemu zingine. Ni manchi ambayo yana matimu ya majanti, lakini tumeweza kuingia pamoja na wenyewe na tayari na sisi tumeshavaa ujanti. Kwa hiyo hili kwangu mimi najivunia. Wanaosema kwamba anaweza akawa anasainisha wachezaji wanafanya, lakini kwenye vipengele vya wachezaji mkataba kama inavyosemekana, mtu anaweza akasaini kweli mikataba wa miaka miwili, lakini viko vipengele vinavyoweza kumlinda kama mchezaji akipata ofa anaweza akatoka, lakini wengine hawezi kuliangalia hilo. Kwetu sisi tunajivunia hata hatua hii tuliyopiga kupitia huyu mwamba.
Florent Ibenge anatajwa sana kwenye klabu yenu, anahusishwa sana baada ya Pitso Mosimane kuyayuka ya juu, Ibenge ndo anatajwa. Kuna watu wanasema hamna hela kumsajili Ibenge.
Wanasema hao watu, lakini kwetu sisi tunayo hiyo hela kwa sababu moja ya wachezaji ambao nguli walikuwa wanafundisha tuliwazoa wote tukawaleta, na nyinyi ni mashahidi, akiwepo Tuisila Kisinda na wengine na wengine akina Juma Shabani wametoka mkononi mwake. Kama uliweza kuwaleta wachezaji 7, 6, 5 kuleta kwenye timu yako, utashindwa kumleta mtu mmoja ambaye tayari yuko mikononi mwetu? Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha tu na pia tunajivunia kuwa na mwekezaji mkubwa kama GSM pamoja na kabineti nzima ya uongozi ambayo inaratibu mambo yanayoweza kwenda kuwezekana. Kwa hiyo Ibenge ni kitu cha kawaida tu kwetu sisi, anaweza akafika muda wote.
Wale waliokaa ndani nyumbani wanaamini kwamba umu leo ni ndio ndio, unaenda kuwaambia.
Hapana, unajua mimi ninachoshukuru Mungu, mashabiki wa Yanga wengi sana wana akili zao timamu. Sawa, wanajua kitu gani kinachofanyika na hawana swali lolote juu ya viongozi wetu. Kwamba ndio maana ulikuwa unaona hizi yes zilikuwa zinatembea, hazina kikwazo chochote. Ukiambia Bernard Morrison, yes, yani ameshaondoka. Tuisila Kisinda, yes, huwezi kudauti kwa sababu wale ambao wanatuongoza ni wana uweledi mzuri na wana kitu fulani kikubwa kabisa cha maendeleo ya timu yetu. Kwa hiyo wale ambao watakaokuja wengi Kwetu sisi wachezaji ni wachezaji quality. Kwa hiyo kwetu sisi hatuwezi tukawa tumesimama pale tunaongoza tunasema ndio, hapana, tumethaminiwa. Mimi ni mwanachama, wale waliko nyumbani nao wanachama kamili wa Young Africa. Kwa hiyo kama mwanachama ni lazima uwe na akili timamu ya kujua viongozi wako wana jambo gani juu ya timu yetu.
Sawa, neno lako la mwisho kumalizia. Ndugu zako wanamtaka Adebayo, wanamtaka Manzoki, kama una dua ya kuwaombea wapate ama nao utawachangia?
Mimi nawashauri tu nikiwa shabiki nguli na pia ni mpenzi wa soka. Adebayo na pia Manzoki sio wachezaji wa kucheza Tanzania sasa hivi. Viwango vyao ni vidogo sana. Watafute wachezaji wazuri. Wakileta uzembe wakawaleta tena hao. Na maana mwakani tunachukua ndoo, tunachukua tena, tunachukua tena, tunachukua tena, tunachukua tena. Waendelee kusajilia majina tu hayo. So walileta Manzoki kwenye uchaguzi, alifanya nini? Kacheza namba ngapi? Hakuna. Adebayo walimpigia kelele, lakini leo wanampigia kwenye mabasi humo makelele ya ovyo ovyo. Sasa wamlete waone. Sisi tunasajili wachezaji wenye viwango wanaofanya kazi. Wakimleta tena tunachinja tu. Wewe acha walete.
Asante.
Hapa pamoja.